Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kugundua mbinu nyingine ya kuweza kumnasa Diamond Platnumz, na hii ni mwendelezo wa kuweza kuwanyoosha timu pinzani, au sio? Na nikisema mwendelezo namaanisha kwamba amegundua njia mbadala ya kuweza kuwaonyesha timu pinzani jinsi gani ambavyo naye pia anaringa, kwa sababu tunakumbuka miaka ya nyuma kidogo, miaka kadhaa, nakumbuka timu Zari waliona ni jinsi gani ambavyo Tanasha alikuwa anajimwambafai, anaonyesha ni jinsi gani kwamba amepindua meza, au sio? Na tunaona kipindi hiki ni kwamba ni wakati wa Zari sasa kuweza kuwakomesha kama Aristote, au sio? Yani awakomeshe kama alivyofanya Tanasha kipindi cha nyuma. Sasa anachokifanya Zari ni kama anajaribu kuonyesha kwamba yeye ndio ego, au sio? Na ana fly alone. Kwanza ameweza kujisnap akiwa anacheza kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuweza kupata video hiyo, lakini ndio hivyo tena. Na hii inaashiria kabisa kwamba ameweza kuonyesha kwamba yeye ni tofauti kama ilivyo kwa wengine, au sio? Kama Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, jinsi wanavyofanya, basi yeye ameamua kufanya tofauti kidogo na kuonyesha kwamba yeye ni different kabisa. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona ni jinsi gani ambavyo ameonyesha ufundi alionao, au sio? Ameonyesha ufundi alionao na ameweza kukatika, amekata miuno feni, miuno ya pakashume, au sio? Na kuonyesha kwamba ni fundi. Na hii yote tu ni kuonyesha na furaha. Furaha alionayo Zari huwezi kuipima, kwa sababu unaambiwa kwamba Zari sasa hivi anafanya haya yote tu ili kuweza kuonyesha kwamba yuko vizuri. Lakini kitu kinachompa confidence zaidi kufanya hivi ni jinsi ambavyo amefanikiwa kwa 100%. Kwanza kabisa kama alikuwa anamhitaji sana Diamond, na Diamond na kweli akarespond. Tunaona hata akitoka Marekani, hata akitoka wapi, lazima atue South Africa for then aelekee nyumbani. Kama unakumbuka vizuri, Diamond alikuwa kule nchini Marekani kwenye show mbalimbali, lakini baada ya hapo tunaona alitua South Africa alafu then akaelekea Tanzania. Hii inaashiria nini sasa, ndugu zangu? Ni kwamba ni kama Zari amejaribu kufanya kwamba yeye yuko vizuri katika sekta sasa ya kuweza kumnasa Simba. Lakini kingine ni kwamba ameshajua weakness ya Simba yako wapi, lakini pia ameshajua weakness za competitor wake. Competitor wake ni Hamisa pamoja na Tanasha. Wao wanafanya nini? Kwa mfano ukiangalia Hamisa, tunaona kuna tetesi zinasemekana kwamba alikuwa anatoka na Fred Vunjabei, lakini baada ya hapo tunaona picha nyingine, tunaona na video, tunaona alielekea kule nchini Dubai. Tunaona yeye ni brand ambassador wa kinywaji cha Belaire cha mtu mzima Rick Ross, lakini sasa tunaona ukaribu wa Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto ni kama anampiga kiboko hivi Diamond kwamba hana hela kama Rick Ross, na hata alivyofika Tanzania akasema kwamba Fred Vunjabei ni kama mjomba fulani hivi amazing. Kwa hiyo kumuita Fred mjomba, hii inaashiria kabisa kwamba anajaribu kuonyesha kwamba hana pesa kama alionayo Rick Ross mtu mzima. Sasa Zari sasa ni kama ashagundua kabisa, aha, huyu sasa hivi yuko na Rick Ross. Huku Tanasha tunaambiwa kwamba yuko na Omah Lay. Sasa yeye Zari anaonyesha kwamba basi sawa, nyie mmeshaniachia ulingo, basi mingoja nizunguke na kuonyesha kwamba mimi ni mkali. Sasa ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram vizuri, naweza kusema ameutumia vizuri na amecheza vizuri, na pia ameonyesha kwamba she's so beautiful, au sio? Na ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anajaribu kuweka record sawa. Lakini pia nikisema record sawa ni kwamba anaonyesha ni jinsi gani kwamba ana uwezo mwingine pia. Kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna battle Kuna bato ni nani ambaye ana shape nzuri kati ya Tanasha pamoja na Zari. Tunaona team Zari wanasema kwamba huyu Tanasha Donna Oketch ni kama alipelekwa na Hamisa Mobetto kule Uturuki kwa ajili ya kuongeza makalio na pia kuonekana yuko good, lakini pia alienda, inasemekana kwamba kuna deni ambalo anadaiwa. Lakini sasa upande wa pili Zari naye pia ameamua kuweza kuonyesha shape yake kwamba yeye ni natural, au sio? Yani yeye ni natural na pia ameonyesha kwamba yuko vizuri, yani tangu azaliwa hajawahi kufanya vitu kama hivyo, kuweza kwenda kuongeza makalio na vitu kama hivyo. Lakini sasa tunaona chumani kwake jinsi kulivyo, lakini pia tunaona timu Zari wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch yeye hawezi kuonyesha bedroom yake kama anavyoonyesha Zari, kwa sababu tunaambiwa kwamba ni empty rent house, kwamba ni nyumba ambayo iko empty, yani haina vitu vya kutosha, au sio, kama ilivyo kwa Zari, kwa sababu tunaona kwa Zari pia akizoom popote pale, yani hata chooni, hata kienda hata bedroom au labda sebuleni, sitting room, dining room, hata nje ya nyumba tunaona pako vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba kwa life analoishi Zari kwanza ni expensive, lakini pia maisha anayoishi Zari ni tofauti na Tanasha. Tanasha tunaona sasa hivi tunaambiwa kwamba ana struggle kufanya shows ili kupata pesa kuweza kufanya house yake iwe fresh, lakini pia tunaona jinsi ambavyo yuko karibu na Omah Lay, pengine anaweza kumsaidia vitu fulani. Lakini pia Zari ni kama anajaribu tena kufanya rebound, au sio? Anataka kufanya rebound tena kuweza kumnasa tena Diamond, na kisha mnasa tena Diamond, basi ili aweze kuwanyoosha, kwa sababu kuelekea mwisho wa mwaka huu Diamond bado hatujajua ni wapi yupo, au sio? Hatujajua ni wapi yupo, kwamba inawezekana je, baada ya kutoka Gambia ataelekea wapi, au sio? Tunaambiwa kwamba pale South Africa imekuwa ni kituo cha Wasafi kutua pale na wanaweza wakakaa pale, then baada ya hapo wanaweza wakaendelea na shughuli zao nyingine. Yani kutoka Tanzania wanatua pale kwa Madiba, wanapata msosi mwanana kabisa, alafu then wanaendelea na shughuli zao za kimuziki. Tunaona mtu mzima Mendes, Diamond Platnumz, Zuchu wote tunaona wanatua pale South Africa. Lakini baada tu inasemekana kwamba bwana sasa hivi kuna tetesi nzito inayomhusu Zuchu kutoka kimahusiano pamoja na Diamond, japo Zari hajathibitisha hilo. So drop comment yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe.